Sababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume. Yeah.
Ah, shemeji huyo. Vipi shemu?
Poa.
Sasa huko nyumbani
Salama.
niambie.
Safi, samani lakini
Bila samani.
nilikuwa namuulizia Lupe.
Ah, Lupe. Lupe ana siku hizi tatu hajakanyaga hapa kazini yenyewe. Ah, sijajua. Hebu ngoja nimuulize nani? Faridi. Oya Faridi.
Mtabili katabili ubaya, urithi haumfai mwana kaya, bora rafiki kipenzi sina baya, mana ushapita muda na saa yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazidisha.
Utakapojipulizia pafyumu hiyo, basi kuna nafsi itatoka ndani ya kitabu itakuingia wewe.
Yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazirisha ubaya, na ndo chanzo cha yote haya.
Njoo mwanangu chap chap, kazi kitu gani ase? Kuja hapa chap, shughuli ni mingi yenyewe babako. Vipi?
Ah, shemeji.
Be, habari ya kazi?
Ah, safi shem, karibu.
Asante, samani shemu. Nilikuwa namuulizia Lupe.
Lupe. Lupe ana siku kama hizo tatu hajaonekana hapa kazini. Na pia sasa hivi tu tumetoka kumjadili.
Yaani ananichanganya. Nimetoka kule kwa kina Isaya napo hayupo. Nampigia simu yake haipatikani, sijui yani hata sielewi.
Kwani vipi shemu? Kuna tatizo?
Hapana.
Bali
Habarini wazee wa hii.
Ni hivyo tu nime.
nini ndo nini hivi?
Nini wewe?
Miaka 40 napenda ni mkamatwe nyie.
Kila sehemu na mapungufu, hebu nenda huko.
Huyu naye vipi chali yangu? Vijana hivi ndo nini? Shatingwa huyu.
Basi sawa.
Achana naye.
Mbaki na kazi njema, mimi naenda.
Sasa shemu, au unamuogopa nani? Anaitwa nani huyu mshikaji wake?
Ah, wewe umemsahau Lupe. Shemeji huyu, au unataka kupindua meza? Ndugu yangu.
Sema nini? Shemeji naye kaumbika.
Shemeji yetu huyo, achana naye. Afu muda wa kazi huu.
Nini na wewe chali yangu mbona?
Hamna bwana.
Acha tamaa wewe.
Tamaa gani yeye na nyewe babako? Wewe pita hivi na wewe kafanye kazi ese. Shemu,
Shemeji yetu.
Be.
basi asalimie nyumbani.
Sawa, mbaki na kazi njema.
Acha tamaa, njoo ufanye kazi huko.
Ah, tulia chali yangu, mtoto mwenyewe kaumbika huyu. Wewe vipi? Sema nini? Ngoja nikaendelee na kazi.
Lupe, Lupe, oh, Lupe. Pafyumu yazua jambo.
Nisikilize. Nimekuita hapa kwa lengo hili
Moja.
na ndio maana nimekuleta huku. Sijataka hata ule mlinzi mwenzio afahamu. Nitakachokizungumza hapa kiwe siri baina ya watu hao, mimi Na wewe nisikilize kwa makini.
Wawili.
Kuna mahali nataka nikuagize.
Ndio.
Kuna kijana mmoja hivi nataka umfuatilie, uniletee taarifa zake hapa.
Yupi huyo?
Anaitwa Lupe. Unamfahamu?
Lupe.
Ina maana wewe umfahamu Lupe?
Aha, sawa. Ni yule kijana kwenye mashimo ya tofali kule. Sawa, nimempata.
Ananikwepa kwepa sana. Nataka umfuatilie ujue habari zake kwamba anaishi na nani kwenye kijiji.
Aha. Ndo shemeji au?
Wewe sikiliza kile ambacho nakuagiza, sitaki unipeleleze.
Sawa.
Nahitaji taarifa zake. Fanya uwezavyo. Nataka kujua. Na kama kuna msichana anatembea naye, nataka kujua msichana ni nani.
Nitafanya kurupu kama chafya. Na nitakachokipata huko nitakuletea. Je, unaniruhusu niondoke sasa hivi au nisubiri ruksa yako?
Nenda niko kuagiza.
Asante.
Pafyumu ya zua jambo. Urithi usijetumika vibaya, maana rupendo anazirisha ubaya, naye ndo chanzo cha yote haya.
Maembe. Maembe mimi sileti.
Ulaji wapi wakati tumepanda wanjani kwako?
Wewe unakula.
Mnanilazimisha sasa eti.
Wewe mchoyo ugali mchoyo hadi maembe.
Wewe vya kwako unavogawa viko wapi?
Alafu chali yangu mbona sisi tunajuaga Wasukuma so wachoyo, wewe umekuwa Msukuma wapi wewe?
Yaani kila siku.
Baba yake.
Wabajaji.
Eh.
Wabadiadi wapi?
Hapo.
Wa.
Wangu anachapia huyo.
Abada.
Wabadiadi sio wachoyo. Wewe kwa nini mchoyo? Wewe mwanangu.
Alafu kachoyo aka kachali.
Wewe Faridi.
Nini wewe?
Zogo.
Yaani hadi embe huyu mwanangu hadi embe ananyima. Mimi jana nimekuja na mua hapa.
Hebu njoo.
Nimekula. Yeye tatizo kumbe tuweke ugali kasoro. Nini sasa hivi? Wewe si unaondoka wewe.
Wewe Faridi wewe. Nilikuwa nina hela humu mfukoni. Hela yangu siioni.
Hela.
Hela ndio sasa, huo mtindo gani huo jamani?
Ulikuja nayo au umesahau nyumbani?
Sisi tunapewa hela zetu hapa, mimi sizioni. Wote tunafanya kazi pamoja.
Dengu.
Hakuna hela humu.
Mwenyewe nilikuwa na hela yangu huko.
Mambo mengine lazima tuangalie bwana.
Mimi na wasiwasi na wewe maana wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kufika hapa. Subiri niangalie hela yangu.
Kivumbi. Nje.
Ha?
Njoeni wote kwanza.
Isaya acha utani sasa.
Kwani kuna nini chali yangu?
Nisikilize kwanza.
Mbona mnatuitaita tu eti njooni wote?
Kuna nini bana? Wewe mshikaji ndio alikuwa wa kwanza kufika hapa.
Kwani imekuwaje chali yangu?
Mpumbavu nini? Wewe unakwambia mimi hela yangu hamna sioni.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufika hapa, hela yangu sioni.
Ah.
Wewe huyu katuchezea mchezo huyu.
Kwanza umeangalia huko hauna hela yangu kwa.
Mimi wewe Isaya ni hela yangu.
Mimi sijachukua, si umenisachi.
Mimi mwenyewe nimekuja na hela.
Mimi na hela yangu kwenye suruali langu, wewe niangalie hela yangu.
Sioni hela.
Wanangu, tunaanza kuzinguana kila mtu ati hela. Mimi nataka hela yangu.
Ah, subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Wanangu nataka hela zangu.
Nisachini
Nimeweka 20,000.
sasa. Hela mimi nitakaanza kuchukua bana. Mambo mengine.
Wewe tulia.
Utanitoa
Hela yangu nimekuja nayo.
mimi.
Wewe
Sikilizeni kwanza. Mimi sijachukua hela. Labda wewe ulikuja muda ule wewe.
Wewe unasema
Inahuzunisha, inasikitisha, yanazidi kutisha haya mambo ya perfume. Jamani, perfume, perfume, iyo perfume, perfume. Jamani, perfume, perfume, iyo perfume, perfume.
Mbona leo umeamua kuniita huku tena?
Nimekuita kwa sababu
Huku zamani, sawa. Lakini sasa hivi jaribu kubadilisha mazingira. Wewe si njoo pale home pale, njoo nyumbani.
nyumbani kwako kwenye unajua bibi yako. Lupe. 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 We Lupe. Lupe. We Lupe. Lupe. Lupe.
Wewe mtoto wewe. Wewe Katarina, nini unachotafuta? Ha? Mbona unataka kunisababishia matatizo mazito? Mama yako juzi amekuja hapa ametamka maneno mazito ambaye hata hawezi kuangalia umri anayemwambia ni nani. Wewe Lupe Lupe Lupe, unamtaka wa nini? Mama yako hataki. Na sitaki hata mimi kwa mjukuu wangu sitaki. Subiri atakuja Lupe naye nitamwambia. Ya watoto, mbona mnataka kutuletea matatizo, kutuchonganisha sisi watu wazima tusielewane? Yaani sitaki tena nikuone hapa. Katarina, sitaki kukuona hapa. Haya, toka, sitaki kukuona. Ondoka. Ah, jamani watoto hawa. Mbona matatizo? Watoto wanaambiwa lakini hawasikii. Shida kabisa hii.
Unadhani tunakutania wapi zaidi ya hapo?
Sikiliza. Bibi pale hayupo sasa hivi. Alafu kuna kitu ambacho kijui kuhusu bibi. Bibi mimi alinichukua pale nikiwa mdogo dogo sana, na pale alihamia miaka mingi sana. Sawa. Kwa hiyo mpaka mimi nakuwa niko pale, na sasa hivi kaondoka, mimi pale ndo mtawala eneo lile. Mimi ndo natawala. Kwa hiyo nikutoa wasiwasi, wewe njoo tu pale, bibi hayupo.
Sawa. Halafu mbona siku 5 za nyuma ulikuwa huonekani, ulikuwa wapi?
Nilikuwepo. Nilikuwa pale pale shimoni tu.
Shimoni wakati mimi nilikuja siku 3 za nyuma. Nikamweza rafiki yako kule, sijui Mchaga, sijui Masai, sijui. Nilikuwa namuulizia Lupe.
Ah, Lupe. Lupe ana siku hizi tatu hajakanyaga hapa kazini yenyewe.
Nilikuwa pale pale shimoni tu. Sema unajua ukishakuwa kule chini kule unakuwa unatingwa yani. Unajua?
Shimo gani unasemea?
Pale pale tu. Na mzee Kifanyi kama unajua, akishafikaga pale ni eka eka tu.
Habari za mzee Kifanyi tena sitaki hata kuzisikia. Nimeshazichoka. Ila nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Ila umependeza.
Hata wewe pia umependeza.
Asante. Ila mimi mbona naona kawaida sijapendeza kitu.
Na Umependeza, ila nataka upendeze zaidi ya hapa. Sawa? Nataka hizi nywele zako kazibadilishe, usuke twende kilioni ile ya maana. Sawa?
Sawa.
Aha. Sitaki nikuone uko lafu lafu kidogo. Pema kidogo. Ya utanibia hela zangu. Utaniacha na boda boda. Shika hiyo. Nataka ubadilike. Shika hela wewe. Hizo za kwako. Nataka ukajilembe na hizi nguo hizi utanunua zingine. Sawa?
Ila Lupe, mbona hela ni nyingi sana? Umepata wapi?
Katalina, mimi sinafanya kazi shimoni pale. Na tunalipwa hela zetu kila siku. Kwa hizi hela hizi nimelipwa shimoni. Kazi ya tofali, hela ya tofali.
Usinijibu vile ambavyo unajisikia. Unataka kunidanganya sio? Hivi unajua mara ngapi mimi naenda shimoni wewe sikukuti? Jana nimeenda, juzi nimeenda. Yaani unakaribia siku 5 haujaenda kufanya kazi. Alafu unataka uniambie nini? Mmepewa kazi na babangu, fanyeni kazi. Sio unaenda vile ambavyo unajisikia. Hivi una akili kweli wewe? Umguu nilikuwa naelekea shimoni. Cha ajabu na kukuta wewe hapa. Hivi una matatizo gani?
Seo. Seo. Kwanza shimoni nitakuja vile mimi nataka. Sawa? Sio kunipelekesha pelekesha wewe na babako. Alafu mwambie baba yako sijazaliwa kwa ajili yake mimi. Kwa nini kufanya hichi kijiji kama kakimiliki yeye? Yeye nani? Alafu umenipiga kibao hapa, nimekuangalia tu. Sio kama sina uwezo wa kufanya kitu. Nitakufanyia kitu cha ajabu. Umeona hii sura? Unajua shughuli yangu. Potea kwenye macho yangu, sitaki kukuona hapa.
Vizuri. Umejibu kishujaa. Lupe, utalipa hiki ambacho umekifanya. Nadhani unanijua vizuri.
Toka! Muone kwanza.
Mapenzi nayo yanabadilisha watu. Nguvu ya mapenzi usitanie, usitanie.
Seo. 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 We Seo. Seo. Seo.
Mapenzi nayo yanabadilisha watu. Nguvu ya mapenzi usitanie, usitanie.
Pafyumu ya zua jambo, Yazua jambo.
Kaka.
Safi, ndio naamka saizi.
Vipi kwani jana nilala saa ngapi?
Tangu saa 10
Tangu saa 10.
umerudishwa hapa. Nimekuweka hapa. Kimekukuta nini ndugu yangu? Tangu Lupe akulete hapo, mimi nimekupokea, nimekuweka hapa. Si unajua umeweza kuingia ndani mwako sina.
Umesema alileta Lupe? Sasa nishaelewa. Unajua jana nilikutana na Lupe. Nikaa nazungumza naye, sasa hatukuwa na mazungumzo mazuri. Sijui hata nini kilitokea, yani sijui kichwa kikaa kinaniuma, sijui vipi. Mimi hata sielewi.
Kuwa na muda wa kupumzika dadangu. Wewe muda wote kwenye matanuo, nyumbani, si wapi. Ukiwa na muda wa kupumzika kidogo mwili unajirelax, vitu kama hivi unapishana navyo. Wewe naye sijui kule sasa hivi naona fyatwa tofali, muda wote kwenye matanuu kule.
Haya bwana, mimi nimekuelewa.
Kwa nini unaendelea kulala?
Hamna.
Ah, sawa. Mpunguze pilika pilika hizi. Huku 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 huku.
Mtabili katabili ubaya, urithi haumfai mwana kaya, bora rafiki kipenzi asina baya, mana ushapita muda na saa yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazirisha ubaya, na ndo chanzo cha yote haya.
Wow. Karibu.
Asante.
Vipi fresh?
Fresh.
Tena afadhali umekuja muda mwafaka yani. Leo kwa nataka niende nikaoge hapa, nilikuwa nataka nitoke. Sina kwa sababu umekuja afadhali. Nisubiri hapa niende nikaoge, sawa?
Mimi sikai, nimekuja tu hapa kusalimia dakika moja na rudi zangu nyumbani.
Katalina umeanza. Si ndio umekuja sasa hivi tunataka kuondoka jamani. Au hujanimisi?
Nimekumisi ndio maana nimekuja kusalimia, lakini sikai, mama mwenyewe sinamjua.
Sikiliza, naomba nipe dakika moja tu nikaoge pale nirudi, sawa?
Dakika moja unaoga dakika moja, wewe unataka uanze mambo yako. Unamjua mama mwenyewe jinsi alivyo. Au unataka uozeshe ndoa ya mkeka hapa?
Hapa ni kwako basi, ingia ndani basi nisubiri.
Dakika moja tu.
Yaani sasa hivi tunisubiri, sawa baby?
Dakika moja tu.
Jali.
Ushapita muda na saa yangu, urisi usijetumika vibaya, mana rupendo anazirisha ubaya, na ndo chanzo cha yote haya. Perfume inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawakusanya. Inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawakusanya.
Mapenzi nayo yanabadilisha watu. Nguvu ya mapenzi usitanie, usitanie.
Seo. Aseo.
Eh?
Eh, vipi?
Safi tu kaka, vipi?
Mbona dua upo sawa?
Niko vizuri tu kakaangu.
Maana nimekuita zaidi ya mara tatu.
Si unajua tu hapa niko busy nashusha vyombo nimalize niandae chakula, ila niko vizuri tu.
Vipi? Masautinho bado?
Usijali, kama dakika 10 tu itakuwa tayari.
Ah bana, mimi nipo ndani nalala.
Haya sawa, kikisha kuwa tayari nitakuita.
Eh, uje kunistua bwana. Da.
Natoka sasa hivi.
Mimi naenda bwana, mama kanipigia simu hapa.
Msikilize kwanza, aenda kuna aweze kukuuliza uko wapi.
Eh, mama.
We Katalina, uko wapi?
Niko hapa hapa nyumbani.
Nakuja, andaa maji ya kupikia.
Sawa.
Sasa dada, ujue uliniambia ili swala linatuhusu mimi na wewe wawili, siri yetu, si ndio? Hivyo nimeona sio vyema nikwambie pale pale nyumbani, inaweza kaleta sintofahamu. Kazi ulionipa niliifanya haraka sana, yaani kama mshenga kapata dili mpya la kufungisha ndoa. Hivyo basi nilichogundua, Lupe anaishi na bibi yake, ila kwa sasa bibi yake hayupo. Pointi muhimu, nimegundua Lupe anaishi na Katalina.
Wewe una uhakika na unachokiongea?
100%, usiongeze hata moja, utakosea.
Shikamoni.
Marahaba, mambo?
Nisipoteze muda, namfuata huko kwa Katalina nyumbani kwao.
Sasa mbona haraka haraka? We dada, ndio hivi kuwapaga siri watoto wa kike. Anaenda kuniambia kama mimi mpeo.
We Lupe.
Natoka sasa hivi.
Ah, mimi naenda bwana. Mama ameniuliza niko wapi hapa na mimi nimemwambia niko hapa hapa nyumbani.
Sasa kama umeshamdanganya mama yako yupo nyumbani na mama yako mwenyewe yuko na kingenja yule. Ah, nenda wai, nenda. Sitaki balaa mimi.
Ah, alafu kuna zawadi yangu hapa.
Nenda, nenda, nimekwambia sitaki balaa na wewe. Eh. Usichelewe.
Ah, asante.
Maana Rupe ndo anazirisha ubaya, naye ndo chanzo cha yote haya.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea.
Perfume, perfume, oh perfume.